Umenitendea makuu. Siku ya leo imekuwa ya pekee sana, tena ya ajabu. Nimeona uwepo wako na utendaji wako. Hakika wewe ni Ebeneza. Umenifikisha mahali hapa Bwana, ni kwa neema yako na kwa kibali chako. Nifanye leo kuwa faida kwenye maisha yangu na kwa watu wengine pia, nisiwe hasara, nisiwe chukizo. Bwana, ondoa chukizo kwangu, niwe mtoto bora, niwe mtu bora katika kazi yako na kwenye jamii pia. Kuanzia leo, roho ya kukataliwa na ikataa kwa jina la Yesu, na ipinga kwa jina la Yesu. Nasikia kuna roho ya kukataliwa, hebu ikemea haraka haraka, kemea, vunja hiyo roho, vunja hiyo roho, roho ya kukataliwa ikataa. Yaani roho ya kukataliwa unaanza kuikataa wewe. Ninakukataa kwa jina la Yesu. Roho ya kukataliwa na ifukuza mahali hapa, haina nafasi kwa jina la Yesu. Kila aliyekanyaga mahali hapa apate kibali, apate kibali, apate kibali kwa jina la Yesu. Upate nafasi yako, usimame kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu. Baba, ubariki watoto wako hawa. Tunapohitimisha wiki hii, tupe neema ya kuanza wiki mpya yenye nguvu na ushindi. Ikawe ni baraka kwenye masomo, iwe ni baraka kazini, iwe ni baraka kwenye huduma na mahali pote. Bwana, tufanyike baraka katika jina la Yesu. Naomba na kushukuru. Amen. Amen. Sema asante Bwana Yesu kwa kuniponya.
Asante Bwana Yesu kwa kuniponya.
Ninakushukuru Yesu kwa matendo yako ambayo umenitendea.
Ninakushukuru Yesu kwa matendo yako ambayo umenitendea.
Nitakufuata Yesu, sitakuacha.
Nitakufuata Yesu, sitakuacha.
Nitakutumikia Yesu, sitakuacha.
Nitakutumikia Yesu, sitakuacha.
Kwa mali zangu, kwa hali yoyote nitakufuata kuanzia sasa.
Kwa mali zangu, kwa hali yoyote, kufuata.
Baba, katika jina la Yesu. Maandiko yanasema kila ulikopita Yesu uliwahudumia. Tena wengi wao ni wanawake, walikuwa na magonjwa na mateso mbalimbali. Mwingine Bwana aliteseka kwa kutokwa damu miaka mingi na wala hakupata mtoto. Hata leo wapo wanawake waliokuwa wamefungwa matumbo, kwa kuwa Bwana hata leo upo unatenda. Bwana, kwa mikono hii nimeweka juu yake, apokee watoto wa kutosha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Apokee watoto wa kiume na wa kike kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna madhabahu tena itakayozuia kwa jina la Yesu, wala mizimu ya upande zote haina mamlaka juu ya tumbo na uzao wake. Kuanzia sasa abarikiwe, abarikiwe kwa watoto, abarikiwe kwa baraka zote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Barikiwe mwanangu. Yesu amekupa, Yesu amekubariki. Usiogope, wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Amemshangilia Bwana Yesu.